Kwa sababu hapa mwisho wa siku hapa mafansi hapa hawampambanishi Alikiba na Harmonize. No. Hii ni vita ya Harmonize na Diamond huyu. Yaani hapa tunavyozungumza hapa mafansi yako wamemweka Alikiba pembeni. Huu ni msuguano wa Mwambino na mjomba Mchumali. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mara mwisho niliongea hapa. Alikiba alitoa nyimbo sijui mimi. Wao kaja kutoa zilipendwa. Alikiba akatoa usiku, wao wametoa usiku. Wakampiga cheki, wakampiga teke chura. Ngoma ikaondoka sijui mimi, kipusa. Leo mbaya. Sasa mwisho wa siku kama mzailika nani? Hata kiziwi asiye mchukue shetani hapa. Msikilizishe hizo ngoma atakwambia Harmonize ameimba vizuri. Maana sio mimi na wewe tu. Au malaika wewe achukuliwe hapa sikilizo hizo ngoma. Lazima tuambiane ukweli, nyimbo ya Friend Zone ni bonge la goma la kimata. Yaani yeye ni ngoma fulani hivi international fulani hivi. Ngoma fulani amaze, you know what I'm saying? Pa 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 pa. Lete sapampa, lete sapampa, lete sapampa kitandani sapampa, sijui chini sapampa, afu niambie hela. Kitandani kuna sapampa. Kitandani kuna sapampa. Matusi tupo natukana brother. Kwa hiyo ngoma za Mwambino huwezi kukaa na wakwe ukasikiliza. Mama yangu mzika kafeli kwa mara ya pili. Na namwambia tena kafeli, tunamdai nyimbo. Wewe si mkubwa? Wewe si bigi? Unalipwa kwa sekunde, kwa dakika, kwa mwezi. Una hela kuliko Nigeria. Si ndio? Nyimbo gani unatoa sasa hizi? Sasa hivi mweke Mwambino hapa na Lema hapa. Na ondoka na kijiji. Lema sasa hivi hashikiki duniani.
Tumeongea mengi Dingano.
Na yupo kwenye lebo ya Tom ya Don Jazzy. Yaani yule Lema yupo kwenye lebo. Moto unawaka kama huu. Huyu yupo kwenye lebo. Lazima tuambiane ukweli. Sapampa ni nyimbo ya hovyo kabisa. Alikiba kajitahidi. Ila mpaka sasa hivi mwanamuziki anayefanya vizuri muziki wa Bongo Flava sio wewe, sio hata shetani wala sio nani. Ni Harmonize anajua swala hilo. Diamond tunamdai nyimbo. Full stop. Na apambane sana. Alikolala huko haamke. Bado ni msanii mzuri. Sio mbaya na amejijenga. Sawa bana. Amejiweka kila kitu. Ana kila kitu kwenye maisha yake. Sasa kama mtu ana kila kitu kwenye maisha yake, kwa hiyo uumizi kichwa? Ukatoa madini makali, magoma makali, tukakushindanisha na hawa watu watoto wadogo. Sasa watoto wadogo watoa majimbo makali. Wewe brother toa nyimbo ovyo. Kivipi sasa? Alafu tukiongea Dingano aroma. Sio Dingano. Kama hii ngoma, nyinyi mashabiki wa wachafu. Sio bana? Hebu chukueni ngoma ya Harmonize, alafu chukueni Sapampa yenu. Kwa sababu Sapampa Samimba Mario ndio hapo kwanza alivyojaribia. Yaani bora angebadilisha logo hii Sapampa hii. Angeweka jina lingine. Lakini mwisho wa siku hapo ukisema hii Sapampa na hii Sapampa, hata ukiandika kwenye simu na ndio maana hajapandisha YouTube. Mbaya hajapandisha YouTube mpaka sasa hivi. Anaogopa nini? Sapampa, Mario Sapampa, na Mario naye kadai, nenda kadai akimiliki zako. Haiwezekani kuigana gana, hata kibongo bongo tunaigana. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani top level Harmonize anapambana kupeleka muziki mbele, afu hawa mabigi wanarudisha nyuma muziki. Sijui umeelewa? Dogo anapambana kupeleka muziki mbele. Kama bi mkubwa anavyopambana kutupeleka sisi nchi hadi Mama Samia mitano tena. Mtake msitake tunateki. Lakini dogo anapeleka muziki mbele, brother anarudisha muziki nyuma. Yaani brother anaimba muziki kama underground sasa hivi. Ndio hizi ngoma hizi za kuimba kina Mbosso hivi. Hata Lava Lava ngoma angempa kidogo angeenda mjini. Ushasoma? Ukiwa mkubwa watakuwa ufanye vitu vya kikubwa. Ukiwa mtoto ni vitu vya kitoto. Na ndio maana ukiwa mzee, si ndio bana, unakuwa na akili za kitoto. Ushajua swala hilo?
Za kitoto.
Ukiwa mtoto unakuwa mtoto. Kijana kijana. Ukiwa mkubwa ni mkubwa. Ukiwa mzee unakuwa akili za kizee za kitoto. Yaani ukizeeka akili zako zinarudi utotoni. Kuna baadhi ya vitu utasahau. Utaongea vitu ambavyo wewe mwenyewe utarajii umeongea kitu gani. Sawa? Sometimes unakosa kosa adabu kwa wajukuu na ndugu zako, lakini sio wewe, tayari heji imeshaondoka. Ushasoma? Kwa hiyo Mwambino tunamdai nyimbo. Hatutaki utuimbie nyimbo hizi kama nenda kamwambie Mbagala. Hizo ndio nyimbo ambazo kipindi kile. Sasa hivi ushakuwa mkubwa. Sasa wewe nyimbo kama okay, pa pam pam pa ndo Barabara unasikiza ngoma. Barabara. Nasikiza ngoma. Na Wizkid. Wewe mwenyewe huwezi kusikiliza ngoma hapa. Nimekukuta unasikiliza ngoma gani hapa? Kama sio Harmonize. Na hapa kuna moto hapo. Huu moto unaotoa unamweka Harmonize unamsikiliza. Sio sapampampa kwa sababu kwanza unajua kuna ngoma ukizisikiliza mtu akipita nje anajua kabisa hizi bangi hizi. Sio unanielewa?
Yaani kuna ngoma ukizipiga wewe asubuhi au mchana, labda unapiga mswaki, labda unaandaa chakula mwenyewe ile, unajua na mnyamwezi, au sio bana? Watu wanapita nje wenye akili wanajua kabisa hizi bange, hizi gongo. Mtu mwenye akili huwezi kusikiza nyimbo kama hizi. Nakwambia hivyo. Na ndio maana Mario mara mwisho nilimwambia ile nini sa pampa pampa. Sijui utauponza, nataka vya bule bule utauponza. Na matusi tu mle ndani, ndio kama huyu. Sawa, ni ngoma fulani ambazo klabu zitachezwa, you know what I'm saying? Kilabuni, vilabuni, au sio bana? Kwenye magrocery nini, sawa. Lakini je, hicho kitu ambacho nyinyi mnakitafuta mtuaminishe sisi huko huko duniani ndio ngoma hizi? Kwetu sawa. Si ngoma zetu kivyetu vyetu, Azam TV kashaongea, ligi yetu kivyetu vyetu, kimpango yetu. Kwa hiyo itabidi tuvumilie kivyetu vyetu hivyo hivyo. Movie zetu kivyetu vyetu hivyo, kwa na muziki wetu kibongo flava ndio kivyetu vyetu. Ah, sio kweli. Lazima tumwamshe Mwambino. Amelala. Kuna nyimbo zingine top level ukipiga mimi mwenyewe hapa nikitoka nyumbani hivi. Kwa dada mmoja hivi namwambiaga, sikiliza, nikikuangalia ulivyo, mazingira yako na hizi nyimbo unazopiga hizi, Wewe hutaki kusikiza taarabu bana. Yaani unapiga taarabu, si tuko mtaani hapa kweli? Inaonekana wote mndani si bangi sasa ni taarabu, si ndio? Weka nyimbo za Kinyamwezi. Kweli ukimwangalia mtoto mzuri wa chuo, safi, classic. Eti asikiza taarabu. After taarabu wenyewe sijui wanasema nini ile? Baada ya soda baridi, sijui baada ya soda baridi, sijui andazi wanywe yatogwa. Taarabu ya long time ago tunasoma shule kipindi hicho, ndugu yangu anasikiza, nikamwambia toa hizi nyimbo bana, unajaribia kabisa. Sasa hivi nikipita, alisema tena, nikamwambia wewe umeenda shule, Kiingereza unakijua. Kuna magoma Kinyamwezi utakuwa uweke hapa. Hata mtu akipita anajua yes, kuna sister dumu ndani anaishi. Basi Kinyamwezi, basi piga hata magoma yetu basi kibongo flavor hapa. Au sio bana? Yale magoma fulani hivi ya mezi. You better go. Sikiza basi. Ya Harmonize yale. Au sio bana? Finally, au sio bana? Mpaka kesho anasikiza nyimbo za maana. Nimwambie usisikize, ukisikiza nyimbo za ovyo watu watakuona wa ovyo. Kwa sababu hata kwenye simu umekaa na mpenzi wako labda umetoka naye unaanza kusikiza mwanaume, humu hamna kitu. Sijui kama unaelewa. Kila mtu anaangalia IQ yako ikoje. Umetoka na mtu umetoka naye. Haya, ameweka nyimbo zake. Baby tunaweka nyimbo sawa. Sa pa pa pa, blaza mwache hapo hapo. Sio type yako hiyo. Tena hao ndio kwa vigodoro hao na hatari hapo. Ushasoma? Mwanamke mwenye akili hawezi kusikiza nyimbo ambazo hazieleweki. Atasikiza singeli kidogo, bongo flavor kidogo, anaenda hapo west west kidogo, au sio bana? Hivyo yani. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, wasanii wetu muamke, hizi nyimbo zenu mnazotuimbia hizi ndio maana tunaongea sana mitandaoni. Hatuwezi kupata BET kwa staili hizi, hatuwezi kupata Grammy, hata heshima huwezi kupata. Na ndio maana nikwambiaje, Mwambino kwa nini alitolewa kwenye nini katika awamu ya kwanza ya Grammy? Ile ngoma kwa Masava, bonge la goma bro. Ngoma moja kali, haina mbambamba. Video nchi zaidi ya 8 9. Sikatai hiyo kitu. Lakini je, instrumento ya kina nani? Beat ya kina nani? Ala za wapi? South Africa. Wakapeperusha. Kwa yani hawakutaka hata ziingie kwenye kuta za ndani. Hata kwenye PC haikuingia, ikatolewa moja kwa moja. Lakini kama ingekuwa mimba nini ile beat ni Bongo Flava, mama yangu mzazi, tungeongea mengi sasa hivi hapa. Ile ngoma bro itumia nyingi sana. Lakini ngoma ile sio ya kwetu. Ni ya South Africa. Na mbaya zaidi kawaweka wa South Africa hapo ndani. Ndio karibu kila kitu. Mbona Single Again? Single Again sio piano lile. Huo ni muziki wa Bongo Flava. Ndio maana Single Again kuna vinanda vya Kimakonde, chakacha, singeli ziko ndani mle. Sio naelewa? Ayeta tuzo. Single Again tuzo 3 kutoka Ulaya na crown juu wazungu wamempa.